Mheshimiwa Godwin Kunambi na Mheshimiwa Pindi Hazara Chana.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi mchango wangu utajielekeza sana, nianze kwenye eneo la actors wa mpango wenyewe. Maana kupanga jambo moja, kutekeleza jambo la pili. Mipango yetu ni mizuri sana na kila mwaka tumekuwa tukiwa na mipango mizuri ya namna hii Mheshimiwa Spika. Lakini mimi nijielekeze kwa actors wa mpango huu, yani watekelezaji wa mpango huu. Mheshimiwa Spika, nitaanza kwa namna ambavyo sekta ya utumishi wa umma inapimwa. Taasisi zetu za serikali zinapimwa kwenye uwajibikaji. Mheshimiwa Spika, ukisoma sheria ya utumishi wa umma sura namba 298 imeeleza kuhusu namna gani watumishi wa umma wanapimwa, yani kuna OPRAS, inaitwa Open Performance Review and Appraisal. Sasa OPRAS, Mheshimiwa Spika, mimi nimehudumu na mimi nilikuwa mtumishi wa umma kama mkurugenzi wa jiji kwa kipindi cha miaka 4 na miezi kadhaa hapa Dodoma. Mheshimiwa Spika, kama kuna jambo gumu sana kwenye kumpima mtumishi wa umma ni kwenye ujazaji wa OPRAS. OPRAS ni formula tu na kama utaratibu ambao tumeuzoea, business as usual, Mheshimiwa Spika. Sasa kumpima mtumishi wa umma au taasisi za umma kwa kutumia OPRAS, Mheshimiwa Spika, nadhani jambo hili limepitwa na wakati. Limepitwa na wakati kwa sababu nasema Mheshimiwa Spika, ukitazama eneo hili la OPRAS, ukitazama nchi zingine, kwa mfano wenzetu Rwanda, Kenya na nchi zingine, wanatumia performance contract kwenye kuwapima watumishi. Performance contract. Leo hii nikiuliza hapa, bahati mbaya najaribu kuangalia waziri wa utawala bora na utumishi wa umma sijamuona. Nikiuliza hapa Mheshimiwa Spika, ni watumishi wangapi nchini wameshushwa vyeo kwa kupimwa performance yao? Tuna OPRAS, yes. Mimi nimehudumu na nilikuwa mkurugenzi wa jiji, mamlaka ya nidhamu, lakini mwajiri pia. Sasa nimepata uzoefu hapo kidogo. Ni ngumu sana kumpima mtumishi wa umma kwa kutumia OPRAS. Ni formula tu. Sasa ushauri wangu Mheshimiwa Spika, tunaona Mheshimiwa Rais anapambana kweli kweli usiku na mchana kwa ajili ya taifa letu, lakini namna gani anasaidiwa kupima performance ya taasisi zake? OPRAS nadhani imepitwa na wakati. Tuanze sasa na mfumo ambao wenzetu wanaotumia duniani. Nimetoa mfano wa nchi mbili, nimesema Rwanda na nimesema Rwanda. Leo hii Kagame anapomteua mkurugenzi wa taasisi au kiongozi yoyote, anakuja anampa malengo ya mwaka na anamwambia ndani ya mwaka ukishindwa kutimiza malengo haya uje na resignation letter. Yaani uandike barua ya kuacha kazi mwenyewe au vinginevyo. Sasa sisi tunapima kwa kuangalia vyombo vya habari na sasa hivi tunakwenda kwenye vyombo vya habari. Hapana, huu utaratibu haufai. Tumsaidie Mheshimiwa Rais kwa mfumo wa performance contract. Ndio mfumo unaotumika sasa duniani, ndio mfumo wa kisasa. Kila mtu ataachia ngazi mwenyewe, wala huna haja ya kuhangaika na mtu. Anapewa malengo kwa sababu tuna mpango mkakati, anapewa malengo na unaainisha majukumu yake. Asipotimiza anaita barua tu ya kuacha kazi mwenyewe kwa level yoyote ile. Sasa OPRAS weakness nyingine inagusa tu watumishi wa kada za chini. Leo hii taasisi zetu kwenye ngazi ya wizara tunapimaje?
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa na kuruhusu kuliko Mheshimiwa Tunza.
Nakushukuru, nimemwelewa mzungumzaji. Nataka tu nimpe taarifa na wananchi wa Mlimba naye wampe performance contract ili akimaliza miaka yake 5 naye wamuone ameperform vipi. Nakushukuru Mheshimiwa.
Actually wabunge mnapimwa kwa performance contract kabisa, tofauti na wafanyakazi.
Ipo.
Hamna operas kwa wapiga kura. Ni performance, umeperform unachaguliwa tena. Huja perform wajumbe wale wanakupiga nje kabisa. Mheshimiwa, endelea, nimetunza muda wako.
Na asante Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Sasa tuna waraka pia mwingine Mheshimiwa Spika, ukiachana na sheria hii sura namba 298 mwaka 2018 Mheshimiwa Spika, kulikuwa na waraka wa serikali juu ya jambo hili ninalozungumza hapa, wala sio jambo geni. Sasa hoja yangu suluhu imeishia wapi? Na naomba baadaye Mheshimiwa Spika kwenye hitimisho tungepata maelezo kwamba ule waraka, kwa maana waraka ni sehemu tu, lakini tunachoona Mheshimiwa Spika, na mimi ushauri wangu Mheshimiwa Spika, sasa tutazame upya hii serikali hii sheria ya utumishi wa umma sura namba 298 tuifanyie mapitio upya, badala ya O+ tuweke performance contract.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nimpe taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Kunambi kwamba hata katika promotion za utumishi wa umma ni lazima OPRAS itumike, na OPRAS ile inavyotakiwa kujazwa ni kwamba yule supervisor anamjazia subordinate wake utendaji kazi wake na kuona, lakini tunafanyia maboresho kwamba sasa tutaijaza ile OPRAS kutokana na job description yako mwenyewe, badala ya kuwa one fits all. Saizi itakuwa mhudumu atakuwa ana JD yake, job description ambayo atajaza pale. Ukija engineer atakuwa na job description yake na kadhalika. Kwa hiyo tutaendelea kuitumia OPRAS katika kupima performance ya watumishi wa umma, ila tu kuna vitu ambavyo vitaongezewa na ndivyo tutavitumia hivyo vigezo hata katika kuangalia namna gani tunafanya promotion katika utumishi wa umma.
Spika,
Hoja ya Mheshimiwa Kunambi ni kwamba kupima performance kwa job description ni msingi mbovu. Pima performance kwa kupima performance
matokeo.
indicators.
Yes.
Ulitakiwa ufanye, tulikupa kazi tarehe fulani, ulitakiwa ufanye 1 2 3 4 5 10. Umeyafanya? Watu hawafanyi kazi. Ndio maana Kunambi alitandika makofi baadhi ya watu hapa mjini. Mheshimiwa Kunambi, endelea.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nijielekeze kwenye kilimo. Mheshimiwa Spika, sekta ya kilimo wote ni mashahidi, ni sekta muhimu sana kwa taifa letu na mchango wake hata kipindi hiki cha COVID, kilimo ndiyo sekta iliyoongoza asilimia 26.9 ya pato letu la taifa. Ukiangalia inafuatiwa na sekta ya ujenzi na maeneo mengine, lakini kilimo tunasema ndio sekta muhimu. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi niombe tu Mheshimiwa Spika, nimeona kwenye mpango tuna miradi takriban 21 ambayo imekamilika kwa mwaka uliopita kwa bilioni 7.5. Mheshimiwa Spika, umwagiliaji utatusaidia sana kuinua kilimo chetu nchini. Mimi nadhani Mheshimiwa Spika, serikali sasa iongeze bajeti kwenye umwagiliaji, lakini haitoshi tu kwenye umwagiliaji, tuwe na agro based industries, viwanda vidogo vidogo vinavyochakata mazao ya kilimo kuwa bidhaa, tuwekeze huko. Lakini pia tuongeze na tafiti za masoko. Leo Mheshimiwa Spika, mimi ni mkulima wa mpunga, nina mpunga ndani sijauza, gunia moja sasa 100,000. Kutafuta ile gunia moja Mheshimiwa Spika ni zaidi ya laki, ni kama 112,000. Sasa unauza 100,000, si hasara hiyo Mheshimiwa Spika? Nimefungia mpunga ndani Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo serikali jielekeze kufanya tafiti ya masoko pia. Tulime kwa umwagiliaji, lakini fanya tafiti za masoko. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nihitimishe kwenye jambo la barabara. Bahati nzuri Mheshimiwa Spika, barabara ya Morogoro Njombe boda ni barabara inayofungua uchumi wa nchi yetu, na ni barabara ambayo inakwenda kutoa huduma mikoa ya nyanda za juu kusini. Lakini barabara hiyo Mheshimiwa Spika, kwenye taarifa ya mpango nikiwa napitia imenishangaza kidogo, labda Mheshimiwa Waziri aje atolee ufafanuzi jambo hili. Bajeti ya mwaka wa fedha tulionao sasa imeelezwa kwenye bajeti, barabara hii kipande cha kilomita 125 kitaanzwa ujenzi na tayari upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa mradi umekamilika. Sasa taarifa ninazopata kwenye mpango ni kilomita 220 zinakwenda kufanyiwa usanifu, zinatafutwa kandarasi ya usanifu na upembuzi yakinifu wa mradi huu. Barabara hii Mheshimiwa Spika, umuhimu wake Ni barabara mbadala wa Kitonga. Mnafahamu umuhimu wa barabara ya Kitonga. Mizigo kwenda Zambia, mizigo kwenda South Africa, mizigo kwenda Malawi inapita Kitonga. Kitonga ikifunga, Mheshimiwa Spika, na bahati fulani kuna wakati wa masika Kitonga ilifunga. Tulikaa siku karibu mwezi mzima haipitiki barabara. Walipata shida sana wafanyabiashara wetu. Mbadala wa barabara ya Kitonga ni hii Morogoro Njombe boda, ni ya uchumi wa nchi yetu na ina service mikoa ifuatayo, Mheshimiwa Spika: mkoa wa Njombe, mkoa wa Songea, mkoa wa Mbeya na hadi Rukwa, Mheshimiwa Spika. Na ukipima umbali kutoka hapo Makambako uje itafute Mikumi, kuna zaidi ya kilomita 400. Ukitumia barabara hii kutoka Makambako, kutoka Njombe kuja Mikumi, kilomita takriban 300 na kitu. Sasa Mheshimiwa Spika, inanishangaza sana kuona kwenye mpango naelezwa habari ya kilomita 220, tafuta mkandarasi na ADB ndio finance ya sawa. Hoja yangu ya msingi, hizi kilomita 125 ambazo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa mradi zimekamilika na bajeti inaeleza kilomita 50 zianze kujengwa.
Asante sana.
Naomba maelezo ya kina kwenye hili, Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.